Pambe za kitaa.
Mama Shughuli nimefuatwa na manager anakuambia kwenye ukumbi wake fujo hataki. Nakupa taarifa hiyo mapema. Wewe ngoja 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 ngoja, wewe ngoja. Tatizo nini? Tatizo nini? Tatizo nini? Tuambie tatizo nini? Sasa hela zako wenyewe wanazingua hao, hela zako za nini?
Kichambo bila nukta.
Pambe shughuli sio pambe. Asa maneno maneno na huu. Aya wao mara shughuli mishi hapa. Ndio nini sasa? Shughuli saa 8 shughuli inakwisha. Mimi nashangaa.
Mtazamaji wangu wa Shughuli Pambe za Kitaa, kama unavyojua Shughuli Pambe za Kitaa inazidi kutaradadi kama tunavyokuambia sisi hatuishui shughuli. Leo tupo pande zipi? Shughuli ni ya nini? Hapo ulipo tulia, nitakujuza shughuli ni ya nini kwa sababu nipo na mama shughuli. Hii ni Global TV. Shughuli Pambe za Kitaa ndo habari ya mjini. Naitwa Sanula binti Isa, mtangazaji wako wa kipindi hiki cha Shughuli Pambe za Kitaa, pamoja na kameramani wangu yule yule wanamuita Ulwe. Yeye ndo anafanya nionekane vizuri juu mpaka chini, pamoja na watu wote mnaowaona hapa. Nimepodolewa pale pale Alafa Beauty Salon. Wao ndio wananifanya nionekane vizuri siku ya leo ili niendelee kuwa pambe kabisa. Bila kumsahau fundi wangu Sania, asante kwa leo japo umeteleza kidogo, mambo ni pambe tu. Mtazamaji wa Global TV, Shughuli Pambe za Kitaa, nataka kukutambua vizuri kwa majina yako na dhumuni la shughuli yako.
Mimi ni yule yule mama yake Shadia wa ukweli, jina langu halisi kama kawaida yangu ni Fatma. Siogopagi kurogwa kama kawaida yangu, jina langu Fatma. Karoge kama unaweza. Siko peke yangu, nipo na rafiki yangu wa ukweli kabisa wa faida, mama wawili, bila kumsahau. Nimekuja kumletea rafiki yangu mpenzi mama Shadia wa jina wangu, mama yake Shadia wa jina. Nimemletea shoga yangu zawadi. Sina zawadi kubwa, nimemwambia nimemletea Global ili shughuli yake ionekane, sio hapa tu Yombo, mpaka Marekani.
Habari yako Mashadi?
Safi mtangazaji, sijui na wewe mnaendeleaje? Siku yangu ya leo najisikia furaha, yani furaha kiasi kwamba yani nashindwa kuielezea. Na shughuli yangu ya leo inahusiana na kumtoa mwali mwanangu. Ehe. Kwa nashukuru sana kwanza kwa zawadi hii ya leo niliyoipata kutoka kwenye pambe zangu. Pambe nazielewa, pambe timu hatari. Vile vile pambe naiambia hivi, majungu maneno maneno katika timu yangu waga sipendi. Wakisikia kuna maneno na kuna majungu naomba wanifuate. Kama kawaida. Sipendi kukaa pembeni wanaanza kuulizana kundi tunajaribu. Sawa. Kwa hiyo ninawaambia ndugu mtangazaji, marafiki zangu, mashoga zangu wote wanakuwa katika sehemu hii. Udugu ni kufaana, udugu sio kufanana. Uongo uongo.
Shughuli nimefuata na manager anakwambia kwenye ukumbi wake fujo hataki. Nakupa taarifa hiyo mapema. Ngoja kwa tuuliza. Kwa tatizo nini? Oya oya, ngoja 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 ngoja, wewe ngoja. Tatizo nini? Tatizo nini? Tatizo nini? Tuambie tatizo nini? Sasa hela zako wenyewe wanazingua hao hela zako za nini?
Mtazamaji wangu wa Global TV, shughuli pambe za kitaa kama ulivyoona. Tumetoka kwenye segment yetu nzuri na tamu ya punda afi mzigo ufike. Nafahamu umeona kashikashi ilivyoendelea. Tunaingia kwenye segment yetu tamu na nzuri ya kichambo bila nukta. Jamani, mambo pambe si pambe? Wanamwita Mama Shadi ya Mama Shughuli. Kichambo bila nukta. Nani anachambwa kuhusu nini? Mimi sitaki kuongea sana, namkaribisha mchambaji wangu, yeye atachamba na nyinyi. Karibu.
Pambe sio pambe. Na shanga natokea Azimio Kusini Maputo. Tumekuja kumleta jirani yetu. Na shanga MC atuita sisi mbwa. Je, alituona tunamkia nyuma? Je, sisi sio binadamu kama yeye?
Binadamu.
Basi kama sisi mbwa na yeye mbwa. Chambo langu ndo hilo kwa leo, sijafurahi.
Pambe sio pambe. Wanasema mama akufikia na roho mbaya, kweli sio kweli?
Sio kweli.
Mama ukimwita mama naye anakuita mwanangu, ukimuona yeye nyani na yeye ana tamzi zake. Uongo sio kweli? Mtoto achaguliwe, anayechaguliwa nazi sokoni.
Ndio. Shughuli pambe sio pambe. Pambe. Sikilizeni niwaambie, hapa hamna chizi shughuli. Mfuate anayekufuata. Ukialikwa hata Dodoma unaenda, ila maswala ya kuleta michongo hatupendi. Si wenyewe ndazimu, wewe hujasoma kwenye uandazimu. Upo. Usimchambe mtu kamwona kavaa kijola, hiyo ndo sare alopewa. Hata kitambaa cha laki tunakata.
Pambe shughuli sio pambe. Asa maneno maneno na huu. Aya, wao mara shughuli mishi hapa. Ndio nini sasa? Shughuli ukumbini saa 6, saa 8 shughuli inakwisha. Mimi nashangaa. Kwa elimu
Pambe si pambe. Shughuli watu. Na watu ndio sie. Sie tumemfuata Mama Lea, anaishi vizuri na majirani wake. Na ndio maana kufunga safari kumfuata huku. Hiyo kuitwa mbwa inahusu? Haihusu bibi wewe, kero yangu ndio hiyo. MC